Shalom, shalom mpenzi mtazamaji wa Gospel Updates ya Ezra TV, ukiwa na mimi Shedi Noah all the way from Ezra TV. Ya, tazama ni Jumapili nyingine tulivu kabisa kabisa ambayo Bwana wa mabwana amefanya ili mimi pamoja na wewe tuweze kuwa wazima, tuweze kuwa na nguvu na kwa pamoja tushiriki katika Gospel Updates ya siku ya leo ndani ya Ezra TV.
Ezra TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Gospel Updates ya Ezra TV, siku ya leo tena ndani ya Gospel Updates niko na taarifa nzuri kabisa juu ya namna gani mziki wa nyimbo za Injili wa hapa Tanzania unavyozidi kupaa na kupanda na kupanda. Naam, hivi karibuni tumepata kuona waimbaji mbalimbali wa gospel wakialikwa katika mataifa tofauti tofauti kuweza kuhudumu. Naam, na wiki hii pia waimbaji wawili kutoka katika taifa letu tamu kabisa na zuri la Tanzania walipata fursa ya kwenda kuhudumu kule nchini Marekani katika mji wa Dallas, Texas. Naam, waimbaji hao ni Dr. Ipyana Kibona pamoja na mtumishi wa Mungu Boaz Danken kutokea kule Mwanza. Naam, na hawa wawili hawa walihudumu kwa pamoja katika jukwaa la kule Dallas, Texas, katika mmoja kati ya makanisa linaloitwa Umoja International Outreach Church huko Dallas, Texas, ambayo semina hii ilikuwa inafanyika katika ukumbi wa Holiday Inn Hotel kule Dallas, Texas. Naam, na wawili hawa wamehudumu kuanzia siku ya tarehe 11, namaanisha Ijumaa, mpaka siku ya leo tarehe 13. Naam. Hongera na big up sana kwa watumishi hawa wa Mungu. Vile vile na hongera na big up kwa wadau wote wa muziki wa nyimbo za Injili wa hapa Tanzania na wa kule nje. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana kwa pamoja katika kuujenga ufalme wa Mungu. Okay, yeah, tena habari ya pili siku ya leo ni juu ya nyimbo ambayo imetoka siku ya jana, yani namaanisha masaa machache yaliyopita, hata haijafika bado masaa 24, nadhani inakaribia masaa 22 hivi kuelekea masaa 24. Nyimbo hii inaitwa Jina Yesu kutoka kwao Neema Gospel Choir. Nyimbo hii bwana, katika process za kuupload nyimbo hii Neema Gospel, benchi lao la ufundi nikimaanisha, walipata hitilafu kidogo, matatizo machache ya kiufundi ambapo ilibidi waahirishe takriban siku moja ili kuweza kuitoa nyimbo hii. Lakini cha kushangaza, nyimbo hii toka itoke mpaka muda huu ninavyokuambia, nyimbo hii imeshaangaliwa pamoja na watu 18,000 plus huko YouTube. Yeah, ni hatua nzuri kabisa kwa hawa Neema Gospel Choir na katika mziki wa nyimbo za Injili ukilinganisha na huko nyuma ambapo nyimbo mpaka kufikisha views za 15,000 tu ilikuwa ni muda mrefu sana sana sana. Lakini tunamshukuru Mungu, mziki wa gospel kila siku unazidi kupiga hatua. Anyway, shout out kwao Neema Gospel Choir kwa mziki mzuri, nyimbo ni nzuri sana pamoja na mtumishi wa Mungu Paul Clement. Nyimbo inaitwa Jina Yesu. Kama bado hujapita kuiangalia na kusii, tembelea katika YouTube account ya Neema Gospel Choir uweze kubarikiwa na nyimbo hii. Nyimbo ni nzuri sana sana sana, ni nyimbo iliyopikwa kwa viungo vya muziki ikapikika. Naam, siku ya leo tena tarehe 13 Machi imekuwa ni siku nzuri kabisa ambayo Bwana amefanya, na kuna mtumishi mmoja wa Mungu amezaliwa siku ya leo tarehe 13, naye si mwingine bali ni Brother Walter Chilambo, mtumishi wa Mungu ambaye hivi karibuni tu ametutolea nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Nobody. Ya, kama bado hujapita katika YouTube channel ya kaka Walter Chilambo, na kusii muda huu upite katika YouTube channel yake ili uweze kubarikiwa na nyimbo ya Nobody. Naam. Happy birthday kwako mtumishi wa Mungu Walter Chilambo. Hongera kwa kuongeza mwaka. Hongera Team March. Naam, be blessed, be blessed. Naam, mpenzi mtazamaji wa Gospel Updates, ni wasaa mwingine tena, wasaa mzuri kabisa wa the new releases. Na siku ya leo tena niko na releases mbalimbali ambazo zimefanikiwa kutokea katika siku hizi chache zilizopita, hasa hasa siku ya jana. Naam, siku ya jana imekuwa siku nzuri sana ambapo nyimbo mbalimbali zimeweza kutoka siku ya jana pamoja na Ijumaa, siku nzuri kabisa. Nyimbo mbalimbali nzuri tamu za gospel zimeweza kutoka, na nyimbo ya kwanza katika siku ya leo inayotufungulia katika new releases ni Jina Yesu yao Neema Gospel Choir wakimshirikisha mtumishi wa Mungu Paul Clement. Yeah, nyimbo ni nzuri sana, usisahau kupita katika YouTube channel ya Neema Gospel Choir uweze kubarikiwa na nyimbo hii. Pia nyimbo ya pili ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Minza Josephine akimshirikisha mtumishi wa Mungu Ushindi Leonard kutoka kule Dodoma, nyimbo inayokwenda kwa jina la Kwa Uzuri wa Utakatifu. Usisahau kupita katika YouTube channel ya Mama Josephine Minza ili uweze Kupata kuisikia nyimbo hii na uweze kubarikiwa tena na tena na tena. Na nyimbo ya tatu wiki hii ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Kelvin Weber kutoka kule Arusha. Naam, nyimbo ni nzuri sana, nyimbo inaenda kwa jina la Moyo Wangu, imefanywa na Gripa Music. Usisahau kupita katika YouTube channel ya Kelvin Weber uweze kubarikiwa na nyimbo ya Moyo Wangu. Na nyimbo ya nne ni Sifa na Utukufu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Goodluck Msuya. Nyimbo ni nzuri sana, nyimbo iko na vibe kama lote. Naam, unaweza ukapita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Goodluck Msuya uweze kubarikiwa na nyimbo ya Sifa Utukufu. Naam, na siku ya leo Jumapili, nikimaanisha masaa machache kabisa yaliyopita, timu kubwa sana hapa Tanzania ya kusifu na kuabudu, yani Essence of Worship Tanzania, wameweza kufanikiwa kutoa nyimbo nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Umeinuliwa Zaidi. Na katika nyimbo hii ya Umeinuliwa Zaidi, watumishi wa Mungu hawa Essence of Worship wameweza kumshirikisha mtumishi wa Mungu Gladness Siame. Naam, kwa pamoja na kushirikisha wewe na kukusisitiza wewe usiache kupita katika YouTube channel ya Essence of Worship uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Umeinuliwa Zaidi. Naam, karibu kutazama nyimbo hizi uweze kuunga mkono juhudi za kupeleka injili mbele zaidi. Usisahau pia kushare na kulike, kucomment na kusubscribe katika channel za watumishi hawa. Naam. Na mpenzi mtazamaji wa Gospel Updates ya Ezra TV, ni wasaa mwingine mzuri kabisa wa kukuletea the upcoming releases, yaani nyimbo zinazotarajiwa kutoka. Naam, na wiki hii ndani ya upcoming releases tuko na nyimbo moja tu inayokwenda kwa jina la Asante kutoka kwa mtumishi wa Mungu Sambez akishirikiana na Jonathan Shemsanga. Usiache kupita katika account zao za Instagram ili uweze kuweza kupata taarifa zaidi juu ya lini release ya wimbo huu itafanyika. Okay, naam, mpenzi mtazamaji wa Gospel Updates ya Ezra TV, naomba nikuletee 10 moto ya Gospel Updates ya Ezra TV. Leo tena katika 10 moto ya Gospel Updates ya Ezra TV tuko na nyimbo 10 ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Naam, na nyimbo hizi pamekuwa na mabadiliko kidogo kutoka katika ile list ya wiki iliyopita. Huku mama yetu Rose Muhando bado akiendelea kukaa on top akiwa na viewers 2,100,000 katika mtandao wa YouTube, na nyimbo yake ikienda kwa jina la Ombi Langu. Nyimbo ipo YouTube, unaweza ukapita ukaiangalia tena pale. Na nyimbo ya pili wiki hii ni kutoka kwa Rehema Simfukwe, nyimbo ikiwa inaenda kwa jina la Ndio yake Rehema Simfukwe, ambayo mpaka kufika muda huu ilikuwa na followers ama viewers 637,000. Na nyimbo nayo iko YouTube ya Rehema Simfukwe, usiache kupita kuitazama. Na nyimbo ya tatu wiki hii ni yake Goodluck Gozbert akimshirikisha Mfalme Alain, nyimbo inaitwa Mapembe ikiwa na viewers 602,000. Lakini ikumbukwe wiki iliyopita ndiyo ilikuwa nafasi ya tatu na nyimbo hii ya mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert ilikuwa nafasi ya pili. Tunazidi kuona chat zinatofautiana kutokana na ni jinsi gani nyimbo zinazidi kuangaliwa kule YouTube. Nyimbo ya nne ni Kelele za Ushindi yake Paul Clement akiwa amemshirikisha Haruni Laston Zoravo, na nyimbo hii ikiwa na viewers 212,000. Na nyimbo ya tano wiki hii ni Mwema ya Onema Gospel Choir ikiwa na viewers 188,000. Na ikumbukwe nyimbo hii ilikuwa chini wiki iliyopita, lakini leo imepanda juu ya. Na nyimbo ya sita wiki hii ni yake Brother Ambwene Mwasongwe, nyimbo ikienda kwa jina la Unikumbuke. Hii ni video ambayo ilitoka juzi kati, lakini nyimbo yenyewe audio ilitoka muda mrefu kidogo, na nazungumzia video kwa sababu ndio iko uploaded YouTube. Nyimbo iko na viewers 171,000. Na nyimbo ya saba wiki hii ni nyimbo ambayo haikuwepo kwenye list wiki iliyopita, ni nyimbo ya Pastor ya Brother Boaz Danken akiwa amemshirikisha Pastor Iman Duncan. Nyimbo inakwenda kwa jina la Wastahili ikiwa na viewers 155,000. Na nyimbo ya nane wiki hii ikiwa na jina la Tunaleta Sifa. Nyimbo hii kumbukwe ilikuwa na viewers kama 62,000 huko chini ya, lakini leo hii nyimbo hii imepata viewers 144,000. Na nyimbo ya tisa wiki hii ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Walter Chilambo.
Nyimbo inaenda kwa jina la Nobody ikiwa na viewers 139,000. Na nyimbo ya 10, yani nyimbo ya mwisho, inakwenda kwa jina la Una Nguvu yao Essence of Worship wakiwa wamemshirikisha Kijana Imani Show, nyimbo ikiwa na viewers 81,000. Naam, mpenzi mtazamaji wa Gospel Updates ya Ezra TV. Siku ya leo imekuwa siku nzuri sana na ulikuwa na mimi Shadi Noah kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka saa hii tunahitimisha kipindi hiki. Anyway, siku ya leo tena sikuachi kavukavu na kuacha na nyimbo inayokwenda kwa jina la Ndio yake Rehema Simfukwe. Bwana amesema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana, hata kwenye elimu yako, kwenye kazi yako na kila kitu unachokifanya. Bwana akisema ndio, hakuna anayefanya, hakuna anayeweza kusema hapana. Anyway, naomba nikuage namna hii ya kutoka kwa Rehema Simfukwe, nyimbo inakwenda kwa jina la Ndio, Ndio, Ndio. Na ni nyimbo nzuri sana kutoka kwa Rehema Simfukwe. Nami nakuaga hivyo, bye bye until next time, be blessed, be blessed mpaka ushangae. Naam. Yeah. We weza ukacheza na mimi wakati tunamaliza na tunaondoka. Bye bye. We. Ah. Ai. Eh. Eh. Until next time, bye.